Last Sunday, I talked about spiritual calling
Jumapili iliyopita nilizungumzia kuhusu wito wa kiroho,
because we discussed about a calling
kwa sababu tulikuwa tumezungumzia kuhusu wito,
that you have to realize the purpose that God put in you.
ya kwamba unapaswa kujua malengo ama sababu ya wewe kuitwa.
Now, then after realizing that purpose,
Kisha baada ya kugundua, kisha uanze kuitendea kazi.
then you start working on it. And that purpose might be spiritual
Na hiyo sababu inaweza kuwa ya kiroho ama ya kimwili.
and also physical. And I said I'm going to tackle first on spiritual calling.
Na nilisema ya kwamba ninaanza na wito wa kiroho,
And many people came up with the questions also.
na watu wengi walikuja na maswali.
Someone asked, is everyone called?
Mwingine akauliza, je, kila mtu ameitwa?
Praise Jesus.
Amen.
And I said yes, because everyone has been called.
Na nikasema ndio, kwa sababu kila mtu ameitwa,
Because you have to realize the purpose of God in your life.
kwa sababu unapaswa kugundua sababu ya wito wako kwa Mungu.
That one is a calling.
Hiyo ni wito.
So everyone on the world has been called.
Sasa kila mtu dunia nzima ameitwa.
Now, Newton has taught us something this morning.
Sasa mtumishi Newton ametufundisha kitu
Even before creating us,
ya kwamba hata kabla ya kuumbwa alijua wewe utakuwa nani.
he knew who you are going to be. The life we are living in the spirit,
Maisha unayoishi ya kiroho Mungu alijua.
God knew. Even this, the life we are living in the flesh,
Hata katika hii maisha tunaishi ya kimwili, Mungu alijua kitu ambacho anataka ujue.
now God knew. What he wants you to know, now to ask him to tell you his plans.
Sasa kumuuliza akuambie mipango yake.
So after understanding the plans,
Sasa baada ya kuelewa mipango, kisha unaanza kuifanyia kazi.
then you start working on it. Even before Moses was called,
Hata kabla Musa aitwe,
God created him to be a prophet.
Mungu alimuumba kuwa nabii.
Only waiting at the perfect time.
Alikuwa anangoja tu wakati unaofaa.
Even our brothers and sisters who are outside there,
Hata mandugu zetu na madada zetu kule nje
who are living in a sinful life,
ambao wanaishi maisha ya dhambi wameitwa.
they have been called. The matter is
Shida ni cha msingi ni
now to come and realize that calling and starting working on it.
kukuja na kugundua hiyo wito na kuanza kuifanyia kazi.
The time I was a thief, already God had called me to be an evangelist.
Wakati nilikuwa mwizi, Mungu alikuwa ameniita kuwa mwinjilisti.
The time I was in fornication, God had called me to be an evangelist.
Wakati nilikuwa kwa usherati, Mungu aliniita kuwa mwinjilisti.
But the time I came to realize that calling
Lakini wakati niligundua wito na nikaanza kuifanyia kazi, kisha ikaanza kufanya mambo makubwa.
and start working on it, then it started doing wonders. Even someone who is stealing outside there,
Hata yule ambaye anaiba kule nje, yule ambaye anaua watu kule nje ameitwa.
someone who is murdering people outside there, has been called. The matter is to come and realize the spiritual gift God has given to that person.
Cha msingi ni kuja na kugundua ile kipawa ya kiroho Mungu amempatia.
Look at our brother Moses.
Tazama mtumishi Musa alikuwa ameua watu, lakini baadaye akawa nabii.
He had killed people, but later he became a prophet. Look even to our brother Paul, going to church, killing people there, but he has been called.
Tazama hata Paulo anapoenda kanisani na kuua watu kanisani, na alikuwa ameitwa.
The fact was, the time now to realize.
Cha msingi ilikuwa wakati wa kugundua.
Immediately Moses realized
Wakati Musa aligundua na akakubali,
and he accepted and started working on that calling.
akaanza kuifanyia kazi, hakuendelea kuua.
He did not continue killing people. The same thing with Paul.
Kitu kingine na Paulo,
The same thing with the many, many, many sorcerers
kitu kingine na wale watu wachawi na hata wezi,
and even thieves. They were in sinful life,
walikuwa katika maisha ya dhambi na tayari walikuwa na wito.
but already they had the calling. The day they realized it, that's the day they separated from that evil life.
Ile siku waligundua, hiyo ndio siku walijitenganisha na hiyo maisha.
Everyone on this world has been given a spiritual gift.
Kila mtu dunia hii amepatiwa kipawa cha kiroho.
The matter is only timing.
Cha msingi ni wakati tu, wakati utakapofika na kisha ukagundue
When the time will come to you, and then you realize it, and then you believe and start obeying it,
na kisha uamini na kuanza kuifanyia kazi,
it will start now manifesting in your life.
itaanza kufanya kazi kwenye maisha yako.
Then God will take you to another level in the spirit life.
Kisha Mungu atakupeleka katika viwango vingine.
Let me ask you a question.
Acha nikuulize swali.
Is there any person on the world here
Je, kuna mtu katika dunia ambaye alizaliwa kuwa mtakatifu?
who was born holy? Is there any person on this world
Je, kuna mtu katika dunia hii
that God called him and said, you are a holy person, come and serve me?
ambaye Mungu alimuita akamwambia ni mtakatifu, ndio unifanyie kazi?
All of us here, we were sinners.
Kila mtu hapa tulikuwa watenda dhambi, kisha kutoka kwa dhambi tukakuja kwenye mwanga.
Then from sinning, we came to light. That transformation
Hiyo mabadiliko kutoka kwa giza kisha kukuja kwa mwanga ni wito,
coming from darkness, now coming to light, is a calling. And everyone on the whole world is having that calling.
na kila mtu dunia nzima ako na hiyo wito.
Whether you are a sinner, you are having a call.
Hata kama wewe ni mwenye dhambi uko na hiyo wito.
Now, after now you have been called now and realizing what you are supposed to do,
Baada ya kuitwa na ukagundua kitu unapaswa kufanya, kisha umechaguliwa sasa, kisha umetengwa.
then you have been chosen now. Then you are being separated. Why are you separated?
Kwa nini umetengwa?
You are separated from that evil life.
Umetengwa kwa ile tabia mbaya.
God is removing you from that evil life now.
Mungu anakuondoa katika yale maisha maovu, na sasa anakuambia umekuwa ukiishi hivi,
And is telling you, you have been living like this. Now I'm removing you from this one.
sasa ninakutoa pale, sasa unakuwa hivi.
Now you become this. You have been a fornicator.
Umekuwa mzinzi,
I'm removing you from fornication.
ninakutoa kwenye uzinzi,
I am making you to be an apostle.
ninakufanya kuwa mitume.
You have been a murderer.
Umekuwa muuaji, umekuwa mwizi,
You have been a thief. You have been aborting all the time.
umekuwa ukiavya mimba kila wakati.
That one is not right.
Hiyo si sawa.
Now come here.
Sasa kuja hapa,
I am making you to be a pastor.
ninakufanya kuwa mchungaji, ninaenda kukufanya uwe mwalimu.
I am going to make you to be a teacher. That transformation now is you have been chosen now.
Hiyo mabadiliko sasa ni kwamba umechaguliwa, umetenganishwa
You have been separated now. In the group you have been working with,
katika ile makundi ulikuwa ndani,
the people you have been accompanying with,
wale watu umekuwa ukishirikiana nao, hata katika familia yako hautatoka kwa familia yako, lakini utakuwa pale,
even in your family, you will not come out from your family, but you will still be there, but you will not be thinking like them.
lakini hautakuwa unafikiria kama wao.
That's why you have been chosen now.
Hiyo ndio maana umechaguliwa sasa.
So that the people who are seeing the darkness
Maana wale ambao wako katika dhambi wanaweza ona utofauti kati yako na hao.
might see a difference between you and them. What's the difference?
Utofauti ni gani?
Now you have been chosen because you have known now what is right and what is bad.
Sasa umechaguliwa kwa sababu umejua ni nini kizuri na kibaya.
So that the people that you have been standing with them,
Sasa wale watu umekuwa ukiiba na wao, watakapokutazama na wanaweza sema huyu mtu si mmoja wetu.
when they look at you and they can say, this person is not one of us. When these people, they start realizing that one, it's because God has selected you
Au watu wanapogundua hivyo ni kwa sababu Mungu amekuchagua usiwe kama hao.
not to be like them. But before that one, you are like with them.
Lakini kabla ya hiyo ulikuwa kama wao.
They could not realize anything in your life.
Hawangegundua chochote katika maisha yako,
But immediately they start realizing something in you.
lakini baada ya kugundua kitu kwako watasema
They will say, even though this person was a drunkard, but now he is a preacher.
hata kama huyu mtu alikuwa mlevi, lakini sasa yeye ni mhubiri.
The people that they were working with Paul,
Watu wenye walikuwa wanatembea na Paulo,
when Paul was killing people in the church,
wakati Paulo alikuwa anaua watu kama makanisani,
when Paul had been transformed,
wakati Paulo alibadilishwa,
when Paul has been selected or chosen now,
wakati Paulo alichaguliwa, hawa watu walikuja na kusema huyu mtu amekuwa akiua watu,
those people, they came and say, this person has been killing people, and you have been with this person,
na tumekuwa na huyu mtu
and he has been persecuting Christ.
na amekuwa akisaliti Yesu, lakini sasa
But now, he is preaching what has been persecuting.
anahubiri kile ambacho amekuwa akisaliti.
It means this person has been transformed.
Inamaanisha huyu mtu amebadilishwa, huyu mtu amebadilishwa,
This person has been changed. The person has been chosen.
huyu mtu amechaguliwa.
Now he is not like us.
Sasa yeye si kama sisi,
He was like us before.
alikuwa kama sisi kabla.
As we are continuing to kill people, him is continuing to preach.
Sisi tunaendelea kuwa watu na yeye anaendelea kuhubiri.
That one is what we call chosen now.
Hiyo ndio tunaita kuchaguliwa.
The people you have been with them in darkness,
Wale watu umekuwa nao kwenye dhambi,
they are the one to come and testify.
hao ndio watatoa ushuhuda.
Look at the adulterer woman.
Tazama yule mwanamke msherati, baada ya kupatikana, baada ya Kupatikana.
After being found, All the people that were there,
Wale watu ambao walikuwa pale walitoroka, hawange mhukumu.
they ran away. They could not accuse him. Even the children, they ran away.
Hata watoto walitoroka, walikuwa pale.
They were there. It means even the children, they are not holy
Inamaanisha hata watoto si watakatifu kwa sababu walitoroka.
because they ran away. But now look at the Samaritan woman.
Lakini tazama mwanamke Msamaria baada ya kukutana na Yesu na amechaguliwa sasa, anaenda kijijini, anaambia watu, nimekutana na mtu
After meeting Jesus, and he has been selected now, he comes to the village now. He tells the people, I have met someone who has told me things that I have never heard anywhere.
ambaye ameniambia vitu sijawahi pata,
And now I have decided to follow the person.
na sasa nimeamua kumfuata yule mtu.
Now the Samaritan woman goes everywhere in Samaria,
Sasa Msamaria alitembea katika Samaria akiambia watu kuhusu Yesu.
telling people about Jesus. The people who knew this woman was adulterous,
Wale watu waliojua huyu mwanamke ni msherati, baada ya kugundua
after realizing the woman is now against adultery,
mwanamke sasa ako kinyume na usherati,
he is not going to stand with them in the street in the evening.
haendi kusimama na wao barabarani, walisema tumemwinamia Yesu,
They said, we have saluted Jesus. We have to come, we have to go and see the person that has changed this woman.
ni lazima tuende tukajue yule mtu amebadilisha huyu mwanamke.
So today, even if she was going with me to the street,
Sasa leo hata kama alikuwa anaenda na mimi barabarani, watu walisema huyu haendi na mimi.
people, they said, this woman is not going with me. Why?
Kwa nini?
They saw that God has chosen that woman.
Waliona ya kwamba Mungu amemchagua yule mwanamke,
And that woman is not thinking like them.
na huyo mwanamke afikiri kama wao.
They came to the woman, take us that person.
Walikuja kwa yule mwanamke, tupeleke kwa yule mtu.
When they lead to Jesus, and also they received the good news, some of these people, they were changed.
Walipokutana na Yesu na hao wakapokea habari njema, wengine wa hao watu walibadilishwa.
After being changed, it means these people, they were chosen now.
Baada ya kubadilishwa, inamaanisha hao watu walichaguliwa sasa.
They were not thinking like other prostitutes.
Hawakuwa wanafikiria kama wale washerati wengine.
It is very bad if you are a murderer.
Ni vibaya sana kama wewe ni muuaji, wewe ni muuaji
You are a murderer. And then you still thinking like murderers.
na bado unafikiria kama wauaji.
You are a preacher like me,
Wewe ni mhubiri kama mimi,
but you still thinking like fornicators outside.
lakini bado unafikiria kama wazinzi kule nje.
You are not chosen.
Wewe haujachaguliwa.
If you are chosen, you cannot be thinking like thieves outside.
Kama umechaguliwa, hauwezi ukafikiria kama wezi kule nje,
You will not be thinking like drunkards outside.
hauwezi ukafikiria kama walevi kule nje.
That one is because you have been chosen.
Hiyo ni kwa sababu umechaguliwa.
Those people that they want to come and testify.
Wale watu wanapaswa kutoa ushuhuda.
Our sister was with us in the street.
Dada yetu alikuwa na sisi barabarani kila usiku,
Every night, she could serve 10 with 10 men.
angehudumia wanaume wa 10, lakini sasa anahubiri Yesu.
But now, she is preaching Christ. Now even us, we want that Christ.
Sasa hata sisi tunataka huyo Yesu.
That one means the people have seen that God has chosen you.
Hiyo inamaanisha wale watu wameona Mungu amekuchagua.
That's why the Bible says, many people have been called.
Hiyo ndio maana Biblia inasema watu wengi wameitwa,
Even outside there, many people have been called.
hata kule nje watu wameitwa.
The problem is they have not realized what they have been called to do.
Shida ni hawajagundua wameitwa kufanya nini.
But God comes and says, few people have been chosen.
Lakini Mungu anakuja na kusema wachache wameteuliwa.
Those who have been chosen are those people have been now realized.
Wale ambao wameteuliwa ni wale ambao wamegundua ya kwamba nilikuwa muuaji,
I was a murderer. Now I am going to preach Christ.
lakini sasa ninahubiri Yesu.
And the outsiders there, they are coming to testify because of me.
Na kule nje wanakuja kushuhudia kwa sababu yangu.
Praise Jesus.
Amen.
You cannot say you have been saved, but you still thinking like gossipers outside there.
Hawezi sema umeokoka na bado nafikiria kama wale watu kule nje.
You are in the gospel, but you are still thinking like the footballers outside there.
Uko kwenye Injili lakini bado nafikiria kama wacheza mpira nje.
People who are spending their time in the betting.
Wale ambao wanatumia wakati wao katika,
And you are apostle.
na wewe ni mitume,
Thinking like the people who are thinking like betting outside there.
kufikiria kama wale watu,
You are also thinking like sorcerers outside there.
unafikiria kama wale watu wachawi kule nje.
How will the people know that you are saved?
Watu utajuaje wewe umeokoka?
People must know that you are saved
Watu wanapaswa kujua umeokoka baada ya wewe kuchaguliwa.
after you have been chosen. They will see your acts have been transformed.
Wataona tabia yako imebadilishwa.
That's why the village of Samaria,
Hiyo ndio maana kijiji ya Samaria,
when they saw this woman, how dangerous she was in the prostitution,
wakati waliona mwanamke jinsi alivyokuwa mkuu katika
They said you have to go and meet that man.
Walisema lazima tukutane na huyu mtu.
If this lady can be changed,
Kama huyu mwanamke anaweza badilika jinsi alivyokuwa mbaya,
how dangerous she was, even in me, I can be changed.
hata mimi ninaweza badilishwa.
What did these people see in this Samaritan woman?
Ni nini ambacho hao watu waliona kwenye mwanamke Msamaria?
What did they see?
Ni nini ambacho waliona?
That is that chosen spirit
Hiyo roho ya kuitwa
made these people be convinced.
ilifanya hao watu wakaamini.
That's why even that night,
Hata ndio maana hiyo usiku
some of these friends of this woman,
wale marafiki wa huyu mwanamke walisema
they said, even today we have already lost one customer.
hata leo tumepoteza mtu mmoja.
Praise Jesus.
Amen.
Even the drunkards outside there, when you turn away from them,
Hata walevi kule nje, wakati unageuka unaachana na wao katika zile baa,
in their bars, they have to be talking that night.
lazima wako wanazungumza hiyo usiku, tumepoteza rafiki yetu.
We have lost one of our friends. It is not because you have died, because you have seen light.
Si kwa sababu umekufa, kwa sababu umeona mwanga.
That night everywhere in the bar,
Hiyo usiku kila mahali kwenye baa, hawa watu walevi wanapaswa wakuongelee.
these drunkard people, they are supposed to be talking about you. He was a very good guy.
Alikuwa mtu mzuri, angetununulia kreti nzima, lakini sasa tumempoteza.
He could buy the holy crate. But now we have lost him. Now he has become a pastor.
Sasa amekuwa mchungaji, na ni kweli tumeona ni mchungaji, kwa sababu kila ambacho wameona ndani yako wanajua vizuri, hawezi ukaungana nao kwenye klabu.
And truly you have seen he is now a pastor. Because what they have seen in you, they know very well you cannot join them in the bar. But some of us, we say that you have been chosen and called.
Lakini wengine wetu tunasema tumeitwa na tumeteuliwa,
But if drunkards call us in their meeting
lakini wakati walevi wanatuita kwenye mkutano na watupatie,
and they give us a bottle, they know that we can take and start drinking.
wanajua tunaweza tukaanza kunywa,
Because they are not sure if God has chosen you.
kwa sababu hawaamini kama Mungu amekuita.
But you have to come to a stage now
Lakini unafaa ufike mahali
for the world to know that you have been chosen.
dunia ijue ya kwamba umeitwa,
To know that you cannot be in a meeting of nonsense.
wajue ya kwamba wewe ulipatikana kwenye mikutano ya ovyo.
The whole world might know this person cannot be the person to support this tribe.
Dunia nzima lazima ijue huyo mtu hawezi kuwa mtu
Wa kuunga mkono kabila fulani.
wa kuunga mkono kabila fulani.
Now, when it comes to election,
Wakati inakuja kwa kura,
you find a person like me, an evangelist,
unapata mtu kama mimi mwinjilisti
are also standing and advising the people also.
ninasimama na kuanza kutoa mawaidha kwa watu.
You have to know why you are going to place your vote.
Ni lazima ujue mahali ambapo ninapiga kura, kitu ambacho ninafanya.
What I am doing, the whole world everywhere is also doing.
Dunia nzima kila mtu anafanya,
But you have to be a person for people not to understand that you are a worldly person.
lakini unapaswa kuwa mtu ndio watu waelewe ya kwamba wewe sio ule mtu.
When it's a weekend like this one,
Wakati ambapo tuko kwenye, wewe ni mchungaji, wakati ambapo unatembea ukikutana na watu wanakusalimia na kusema
you are a pastor, but when you are walking, when you meet the people, they greet you and say, tell us about Chelsea and Liverpool.
tuambie kuhusu Chelsea na Liverpool, na unaanza kuzungumza nao.
And you also start sharing with them. Now they start knowing, even though this person has said that has been transformed,
Sasa wanaanza kujua hata kama huyu mtu anasema amebadilishwa, lakini yeye ni mmoja wetu.
but he is one of us. That's why many people have claimed to be called
Hiyo ndio maana watu wengi ambao wanasema wameitwa na wameteuliwa,
and they have been chosen. When they go home during the December season,
wakati ambapo wanaenda nyumbani Disemba,
some people, they return to their exes.
watu wengine wanarudia wale watu ambao waliachana nao.
When they go at the December time,
Wakienda siku ya Disemba,
some of these people, they go and join elders in drinking alcohol.
watu wengine wanaenda kuungana na wale wazee kukunywa pombe, na wanasema ni siku tu moja tu, imekuwa tu siku moja, haina shida.
And they say, it's only just one day. It's only one day, no problem. And even the elders, they have courage to invite you to go and join them.
Na hata wale wazee wako na ile ushujaa ya kukukaribisha ukaungane nao.
Let me tell you one thing.
Acha nikuambie,
If you were a sinner before you came to Christ,
kama ulikuwa mtenda dhambi kabla ukuje kwa Yesu
and you are participating in a certain sin,
na bado unafanya dhambi,
and the people you are participating with them, they have not acknowledged that you are saved,
na wale watu unafanya nao dhambi hawajasema ya kwamba wewe umeokoka, kuna shida mahali pa.
there's a problem there. I was in a secondary school,
Nilikuwa katika shule ya sekondari kuanzia
starting from primary. Praise Jesus.
amen, sikukuwa mtu mzuri,
I was not a good person. And even when I reached to secondary,
na hata vile nilifika katika chuo,
people, they were saying, this person cannot be saved.
watu walikuwa wanasema huyu mtu Akaokolewa.
If this person can be saved,
Kama huyu mtu anaweza okoka,
then we cannot even believe the gospel.
sasa hatuwezi tukaamini tena.
But after receiving Christ,
Lakini baada ya kumpokea Yesu hawangeamini.
they could not believe. But as time continued, many people, they have acknowledged.
Lakini wakati ulivyoendelea, watu wengi wameamini.
If God could save this person,
Kama Mungu anaweza okoa huyu mtu, hata mimi naweza okolewa.
even me, I can be saved. Let your fellow prostitutes acknowledge that.
Acha nawe pia ukawe,
Your fellow prostitutes, wale makahaba mliokuwa nao,
acha wale makahaba uliokuwa nao wakasema hivi.
they are supposed to come and say, if Violet has been saved, if Mansa has been saved from prostitution,
Wanapaswa waje na kusema kama Violet ameokolewa, kama Mercy ameokoka kutoka kwa usherati, mimi ni nani?
whom am I? Whom am I?
Mimi ni nani?
I am also coming to Christ.
Hata mimi ninakuja kwa Yesu,
Because they will have to see that you have been chosen.
kwa sababu ni lazima waone umechaguliwa.
To be chosen is now to be separated from darkness.
Kuchaguliwa ni kutenganishwa na dhambi.
So that even God can say you have been chosen.
Ndio sasa hiyo giza ikasema ya kwamba umechaguliwa.
Now, have you been chosen?
Sasa umechaguliwa.
Many people have been called.
Watu wengi wameitwa na hata wako makanisani.
And even they are in the church. And even some of these people, some of them, they are not in the church.
Wengine hata wako makanisani.
They are outside there, but they have been called.
Wako kule nje lakini wameitwa.
Waiting for that time to realize what they have been called to do.
Wanangoja ile wakati ili wakafanye kitu ambacho wanapaswa kufanya.
But the time they will realize and come to church,
Lakini wakati ambapo watagundua na kuja kanisani,
the villagers outside there,
watu wa kijiji kule nje, mahali ambapo wanafanya kazi, hata majirani mahali ambapo naishi, wanapaswa kusema
at your place of work, the neighborhood where you are living, they are supposed to say, this guy was behaving like this one before receiving Christ.
huyo mtu alikuwa anafanya kama tu huyu mtu mwingine.
But now, the way we have seen, truly this guy has been chosen.
Lakini sasa jinsi ambavyo tumeona ni kweli huyu mtu amechaguliwa.
So from today, you have to understand that you have been chosen.
Sasa kuanzia leo lazima ukajua kwamba umechaguliwa.
And to be chosen is what will show the whole world
Na kuchaguliwa ndio kutaonyesha kila dunia.
that now you have decided to follow Christ.
Kwanza sasa umeamua kumfuata Kristo.
But if you have decided to live a sinful life, you should not say that you have been chosen.
Na kama umeamua kuishi maisha ya dhambi, na usikuje ukasema kwamba umechaguliwa.
Because once you have been chosen, you will not enjoy living in a sinful life.
Sababu wakati umeshachaguliwa hautasherehekea kuishi katika maisha ya dhambi.
You will be living a holy life.
Utakuwa unaishi maisha matakatifu.
Even though trials are there,
Hata kama kuna changamoto pale,
even though temptations are there,
hata kama kuna mambo ambayo itakuja hapo,
but you cannot take someone's wife.
hauwezi ukachukua mke wa mwenzao,
You cannot steal someone's things.
hauwezi ukachukua vitu za wenzao pasipo kupatia.
And you say you have been chosen, and you still feel happy in those things.
Alafu unasema nimechaguliwa, alafu tena unahisi tu vizuri kwa sababu hizo vitu.
You have not been chosen.
Bado hujachaguliwa.
If you have been chosen, even if you will steal, that thing will not give you time to have peace.
Kama umechaguliwa, kama utaiba, hiyo kitu haitakupatia wakati wa kupatia na amani, sababu umeshachaguliwa.
Because you have been chosen, you will not rest.
Sasa hautapunguzika kabisa.
Look at our brother David.
Tuangalie huyu Daudi alipokuwa amechaguliwa, wakati alikuwa anafanya tu dhambi, angejua hapa nimetenda mimi, angeikubali na angeenda kutubu.
When he was being chosen, the time he was doing a mistake, he could know this was a mistake. He could acknowledge it. And he could go for repentance. But some people, they said they have been chosen.
Lakini watu wengine wanasema tumechaguliwa Yesu, wanataka kuja hapa, ndio wanataka kutusi, hata wakutandike.
They can come here. They can abuse you. Even they can beat you. And they will still enjoy that what they have done,
Na wanasema hata chenye nimefanya ni mzuri kabisa, hata chenye wamefanya watu wengine wanafanya zaidi pale nje.
it is right. Even what they have done, other people, they are doing the same outside. What is the difference?
Sasa utofauti ni gani?
It means many have been called, but few have been chosen.
Inamaanisha wengi wameitwa, lakini wachache wamechaguliwa.
But from today, be among the person
Lakini kuanzia leo akuwa miongoni mwa wale ambao wamechaguliwa, na Mungu akawabariki sana.
that have been chosen. And may God bless you.